Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Natumai wewe pia ni mzima kama mimi, na leo tena tupo na mwendelezo wa simulizi yetu ya Siku ya Utakaso, ambapo jana kama ulipitwa bahati mbaya, basi tuliishia kwenye ripoti ya mauaji ya IGP, na ni ripoti ambayo ilitolewa kwa kazi rasmi ya upelelezi ili ianze mara moja, na ilikuwa ni lengo moja tu, kufahamu nani hasa ambaye atakuwa amehusika na mauaji ya mkubwa huyo. Kila siku tuko hapa Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye simulizi za Mwananchi ambazo huwa zinaruka saa 2 kamili za usiku kupitia Mwananchi Digital. Na kama ulishapitwa na mwendelezo, maana leo pia tunaendelea, basi sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu inapatikana kwenye Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo inabidi tujitahidi kumfahamu rafiki wa kike wa IGP ambaye alifariki kwake kwa kupigwa risasi ambayo haikutoa mlio wowote kabisa, kama unakumbuka vizuri. Rafiki wa kike wa IGP alikuwa anafahamika kama nani? Ino aliwauliza wenzake. Anaitwa Husna na amerudishwa nyumbani kwake asubuhi hii mara tu baada ya mkesha wa mahojiano naye kituoni. Hata hivyo, hayakuwa mahojiano yenye tija sana, na hii imetokana na shock ama mshtuko ambao ameupata Husna. Lakini pia hatukuishia hapo. Tumewaweka askari wawili wenye silaha kuiangalia nyumba hiyo, na tunatarajia baada ya mazishi tu tutafanya tena mahojiano naye. Lakini kuuawa akiwa nyumbani kwa kimada kwa mtu aliyekuwa na ndoa kama yeye, waandishi wa habari wanaweza wakazibebea bango taarifa hizo, Ino alisema na kumgeukia kamanda wa kanda maalum ya Kinondoni. Unaizuiaje habari hii isisambazwe hasa kwenye vyombo vya habari? Kwa vyovyote vile ni habari ambazo zitaleta mvuto kuliko watu kutaka kujua kwa nini ameuawa. Tumeshampa onyo kimada wake asiongee chochote kabisa ambacho kinahusiana na mazingira ya kifo cha IGP, na hata kama akihojiwa na waandishi wa habari asizungumze chochote. Hakutakuwa na usiri katika jambo hili. Innocent aliendelea kusisitiza, lakini pia alionya na alisema ni vyema ikiandikwa kama tetesi kuliko iandikwe kama uthibitisho kwa IGP alifia nyumbani kwa kimada. Haitaleta picha nzuri kiukweli kabisa. Wote walikaa kimya kwenye yale mazungumzo, na ule ukimya ulikuwa unaonyesha jambo hilo linawatafuna sana kichwa. Baada ya muda mfupi, Innocent Pambwe alimwangalia OCD wa kituo kikuu cha polisi Msasani, akamwambia, tukiachana na huyo kimada wake, unadhani kifo chake kinaweza kuhusishwa na nini hasa? Alimuuliza OCD. OCD akamwambia ni vigumu kulitambua hilo, lakini aliyemuua alidhamiria kufanya hivyo, na huenda alikuwa akizifuatilia kwa muda mrefu nyendo za marehemu Imidu. Ino akauliza, inaweza ikawa siasa? Lakini kamanda akamwambia ni mapema sana mno kukimbilia siasa. Upo uwezekano hata wivu wa mapenzi pia ukahusika na mauaji haya, lakini pia hata lolote jingine nje kabisa ya siasa. Lakini mapenzi yana nafasi yake pia. Ofisa mwingine wa jeshi la polisi aliunga mkono na akasema kwamba upo uwezekano huenda kimada wake ana bwana mwingine ambaye hakufurahia uhusiano uliopo kati yao, na huenda Imidu aliingilia penzi la mtu. Impact yake ikawa hiyo. Si vibaya endapo tukaanzia na eneo hilo kulifanyia upelelezi, lakini pengine inaweza ikawa ni wivu wa mapenzi uliosababisha kifo chake. Baada ya mazungumzo hayo, timu maalum iliundwa kwa ajili ya kumsaka muuaji, na iliundwa chini ya uongozi wa Kachero aliyejulikana kwa jina la utani. Walikuwa wanamuita kama Nunda, jina la utani, lakini jina hilo alipewa na wakuu wake wa kazi. Hii ni kutokana na utendaji wake uliompa sifa ya ukatili. Jamaa alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo, ni katili haswa, lakini pia uwezo wake wa kuwatesa watuhumiwa ulifanikisha kuwafanya watuhumiwa waonekane kuwa sugu, wa kutokukubali kukiri makosa yao mpaka wakiri. Alikuwa anawaweza, si mchezo. Lakini pia wahuni wote wa vijiweni, unaowajua na usiowajua, hadi wale washindao kwenye vituo vya mabasi wanamjua na kumwogopa huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Nunda. Jina la mtu huyo lilikuwa kama radi inayopiga kwenye masikio yao pindi wakilisikia. Walimwogopa, na hata walipokuwa wakimuona yuko kwenye shughuli zake za kiraia walijitahidi sana kumkwepa.
Na uchunguzi aliotakiwa aanze nao ilikuwa ni kumpeleleza rafiki wa Hamidu, rafiki wa kike yule mama. Nunda alimtumia mmoja wa watoa habari wa mitaani kwa jina maalum la kipelelezi kama informa, na alitaka apewe taarifa za msichana huyo kabla hajaanza kufanya naye mahojiano. Sasa taarifa zake zikapatikana ndani ya siku 2 tu. Jina lake anaitwa Husna na alikuwa akijengewa nyumba na IGP Himidu, na ilikuwa ipo katika hatua za mwisho kabisa kumalizika. Lakini pia Himidu hakuishia hapo, alimnunulia gari dogo la kifahari zuri sana, lakini pia alimfungulia duka kubwa la vipodozi ambalo lipo katikati ya mji. Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo Kachero ama informa huyu alipatiwa, na taarifa hiyo ikamalizia kwa kuarifu kwamba Husna ana bwana mwingine zaidi ya Himidu. Agizo likatolewa kwamba bwana huyo afuatiliwe, na muda mfupi baadaye taarifa zake bwana zikapatikana. Umri wake alikuwa na miaka kama 32 hivi, lakini pia ana ajira ya kawaida sana ambayo cha kushangaza inamfanya aishi maisha ya anasa tofauti na ajira yake. Ni mtanashati, ukimuona tu hivi suruali, shati lake, viatu, ana muonekano fulani hivi wa mavazi ya ghali. Lakini siri nyingine ni kwamba alizidiwa umri na Husna kama miaka 2 zaidi. Gharama za matumizi yake kimaisha kiukweli zilikuwa zikigharimiwa kwa kiasi kikubwa sana na Husna. Huyu dogo aliitwa Beda. Ikagundulika Husna aliwahi kumtambulisha kwa IGP Himidu kwamba kijana huyo ni mdogo wake, yani mtoto wa mama yake mdogo. Nunda akaletewa picha ya nyumba ya Husna iliyokuwa ikijengwa na IGP Himidu, lakini pia akaletewa picha ya gari analomiliki msichana huyo, na akamaliziwa kwa kupewa picha ya Beda. Alishtuka kidogo baada ya kuiona picha ya Beda. Taarifa hizo na picha alizopewa Nunda akazikabidhi kwa wakuu wake wa kazi. Mfuatiliaji wa simulizi hii ya Siku ya Utakaso, kesho mimi nitahakikisha na kufahamisha yatakayojiri kwenye mazishi ya IGP, na pia nitakupeleka moja kwa moja mpaka Kinondoni Hananasif, pale jirani na barabara ya Kwapinda. Kama utakuwa unapafahamu vizuri, nitaweka kituo hapo kukupa mwendelezo mwingine. Usipitwe na sehemu ya 5. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.